Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa mara nyingine pia hii ni Al Huda TV na mimi ni kiongozi wa Al Huda kwa ujumla. Tutumie fursa na wito kwa Waislamu ambao wanaopatikana katika pembe zote nne za dunia na watu ambao wanayo moyo wa kuendeleza Uislamu, kwa sababu ili kuendeleza Uislamu ni lazima tuwapate watoto ambao watakaokuja kuunusuru Uislamu, na watoto hawa ni lazima wapite chini ya madrasa ili kupata watoto ambao watakaokuwa na maadili yaliyokuwa mema ya Uislamu, lazima waweze kuisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari kama unavyoona niko ofisini hapa mapema pia, na hii ndio ofisi yetu rasmi ambayo tayari tushaitangaza kwa masiku kadhaa yaliyopita. Ni maelfu na watoto ni wengi sana, 220, tukiwa na jumla ya watoto zetu ambao wapo chini ya madrasa yetu ya Al Huda. Kama unavyoona pia wakiwa wanapata takrima ya chai, kwa sababu kila Jumamosi na Jumapili tunakuwa tunapata wito mzuri sana wa kufanya takrima ya chai, lakini ndani yake kufanya dua, kwa sababu aliyetukabidhi sukari kama unavyoona mfuko mzima huyo wa sukari ni kwa minajili ya kuweza kuweka nguvu ya kuendeleza Qur'ani ya Mungu. Lakini pia aliyetupatia busate hizo mbili ni mtu mmoja ndio katoa wenye thamani ya 100,000 franga 40,000. Kwa hiyo 100,000 na franga 40,000, nina imani kwa Waislamu mko wengi sana, unaweza angalau na wewe ukanunua mfuko wako mmoja wa sukari ili watoto kile Jumamosi na Jumapili wanapata chai pia. Malengo makubwa ya kuyafanya haya ni ili watoto wawe na mwamko na wapende kile ambacho tunachokifanya na kuwaomba pia waweze kuhifadhi pia. Tayari kuna baadhi ya klasi kadhaa kama unavyoona hazina busate, hazina tapi, lakini pia ubao unauona umesha kwenda hivyo. Wako wengi sana wanafunzi, nyumba hii ni kubwa pia. Unaweza pia na wewe ukachangia cha kwako ili tuweze kuhakikisha kwamba tumepata busate, tumepata tapi, tumeyakamilisha yote haya, na mlipaji mkubwa ni Allah tabaraka huwa taala. Lakini mikate hiyo ni ndugu yetu ambaye amesema acha na yeye achangie, lakini pamoja na kina mama wako katika group letu la Al Huda na wao wamechangia cha kwao kidogo, mwenye 5,000, mwenye 10,000, lakini pia na group letu la wanaume wamechangia 5,000, 10,000. Kwa nguvu za pamoja ndio maana umeona yote haya hapa yamekamilika. Swali linakuja kwako, uwezo Mungu amekupatia. Angalia watoto wote hawa wakiwa wanapata takrima hiyo, baada ya hapa wanainua mikono kumwomba Mungu kwa wao ambao wametoa sadaka zao. Ni baraka zilizokuwa kubwa katika neema tuliyoipata katika ofisi yetu ya Al Huda. Unaweza ukaenda ukanunua mwenyewe ukatuletea hapa sisi tukakabidhi, lakini pia unaweza ukakuja hata wewe mwenyewe ukasema tukae na watoto pia ufanyiwe dua ya pamoja. Mlipaji mkubwa ni Allah tabaraka huwa taala. Nishukuru sana kwa wote ambao tumeendelea kuwa nao katika ofisi yetu hii ya Al Huda. Namba zetu ni hizo hapo za kuchangia za Limikashi. Unaweza na wewe ukatoa sadaka yako, ima ukaja una maradhi, una mgonjwa, una matatizo kemkem, unahitaji Mungu akufungulie, toa sadaka. Ukitoa sadaka yako Mungu anawafungulia watu ambao wanaojikurubisha mbele yake Allah tabaraka wa taala. Lakini baada ya hapa, kesho pia tena tutakuwa hospitali Al Huda kwa lengo la kuweza kuwasaidia wagonjwa hospitali. Hii ni wito na ni faraja kwangu, kwako ambao unanitazama kupitia video clip hii. Namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp, unaweza tukawasiliana, ukanielekeza nyumbani kwako, ukanielekeza ofisini kwako, watu wakapita na kuweza kuchukua angalau cha kwako, mfuko wako mmoja wa sukari. Waliokuwa nje ya Burundi pia nina imani zoezi letu linaendelea. Mimi namuomba Allah tabaraka huwa taala anijalie pia kuwa msimamizi wa harakati hizi kubwa, kama unavyoziona ni kubwa pia, lakini nategemea kwamba madamu niko na Allah sitoshindwa, madamu niko na Allah hata kunipa wewe ambaye una moyo wa kuutumikia Uislamu. Ninayo imani kama Allah atakunipa wewe ambaye una moyo ya kuupeleka Uislamu. Mungu atukinge na mitihani ya kiulimwengu, lakini pia Mungu atujalie mimi pamoja na wewe tunaifanya hii kazi, atupe mwisho uliokuwa mwema. Karibu na uweze kuchangia sadaka yako ili watoto waendelee kupata takrima wakati wanaisoma Qur'ani. Allah tubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.